Haki ya binti aliyefanyiwa ukatili tarehe 21 Oktoba 2024, mtandao wa kupambana na ukatili wa kijinsia Mkuki pamoja na mtandao wa kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu TANAHUT tunaungana na Watanzania watetezi wa haki za binadamu, hususan haki za wanawake na wasichana katika kukemea ukatili wa kijinsia uliofanywa kwa binti wa miaka 17. Kitendo hiki kilihusisha vijana watano na kimezua hofu kubwa na taharuki katika jamii. Mkuki na TANAHUT tunasikitishwa na mwenendo wa jeshi la polisi katika kushughulikia tukio hili. Maazimio na msimamo wa Mkuki na TANAHUT. 1. Uwajibikaji wa polisi. Tunalitaka jeshi la polisi kumchukulia hatua afande aliyetajwa kuhusika katika kutuma vijana hawa kutekeleza ukatili. Tunasisitiza kwa kuwa kwa mujibu wa ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya pili ya mwaka 1977, watu wote ni sawa na hakuna mtu aliye juu ya sheria. Hivyo basi, ukimya wa polisi unaleta taswira ambayo inaleta taswira mbaya kwa umma. Namba 2, usalama na haki ya binti. Mkuki na TANAHUT tunashauri mawakili watakao watetea watuhumiwa waepuke kumuuliza binti, bali wasimamie misingi ya haki na utu wa huyu binti. 3, uchunguzi wa makosa. Tunasisitiza kuona makosa yaliyotajwa ni machache, wakati ushahidi wa picha jongefu video unaonyesha makosa mengi zaidi, ikiwemo ubakaji wa kundi, usafirishaji wa mtoto kingono, ulawiti, kula njama ya kutekeleza uhalifu, kuteka nyara na shambulio la kudhuru. Tunataka makosa yote yaandikwe kwenye hati ya mashtaka. Namba 4, mtuhumiwa mwingine. Kuna mtuhumiwa mwingine ambaye anadaiwa kuwa chanzo cha ukatili huu, root cause. Tunataka jeshi la polisi kumkamata na kumfungulia mashtaka ya ubakaji, kwani alikuwa na mahusiano na binti mwenye umri chini ya miaka 18. Mwanaume huyu hawara yake afande anayewajibika kufunguliwa mashtaka ya usafirishaji wa kingono chini ya kifungu namba 6 1 na namba 6(4) cha sheria ya kuzuia usafirishaji haramu wa binadamu, sheria namba 6 ya mwaka 2008 ikisomwa kwa pamoja na nyongeza ya sheria namba 2 ya mwaka 2022, Written Laws Miscellaneous Amendment number 2 Act of 2022. Namba 5, uwazi na uhusika. Tunataka na wahusika. Tunataka wahukumiwe, watuhumiwa. Tunataka watuhumiwa wa uhalifu huu wote wawekwe hadharani kwa majina na picha zao na kuondoa mashaka kuhusu utambulisho wao mahakamani.